What's up, everybody? Are you ready for the 4th of April? That is this Saturday. It's going down heavy. Vurugu is happening at the Kasarani Indoor Arena. Now, I have a special guest for you guys. This one is an exclusive. Mumemuitisha, nikamtafuta na finally nimempata. Now, the official commentator for Majembe and Mbavu Destroyer fight is going to be the one and only.
Ah, alright. Asante sana DJ Afro Amigos. Tupatane that day. Maridadi pozi atena pozi kabisa. Barabara.
Katika mwanzo kaskazini, kusini, mashariki mwa Kasarani Indoor Arena tunapata kimoda.
Na hapo Na hapo ndipo basi mambo yatakuja kutendeka live and direct. Barabara. Asante sana maridadi.
Thank you. Thank you for accepting to do this, maze. Hey, nimekutafuta bro.
I'm here now, bro.
Let's do it. Maridadi, get your ticket tupatane Kasarani this Saturday.
Asante.
There you go.
Okay, swalakta mtazamaji mpendwa na popote ulipo, nafikiri u buheri wa afya. Leo kwa hakika nimewaletea bonge la surprise. This is a surprise, my all viewers. Please, because ni siku ambayo imesubiriwa kwa hamu na gamu, kila mtu anaiongelea, kila mtu anazungumzia hili swala. Ni nini hasa kitaweza kufanyika ama ni nani ataweza kuibuka mshindi baina ya Majembe na Mbavu Destroyer. Today kwa sasa tunaanza ku count down masaa tu. Imekuwa ni kitu ambayo imekuwa miezi, miezi ikaenda wiki, wiki ikaenda siku, siku, sasa ni masaa ambazo tunazihesabu kwa sababu pigano litafanyika pale saa 10 mida ya jioni, na surprise ambayo nataka niwaletee ni kwamba DJ Afro atakuwa live pale na atakuwa anawaletea bonge la show pale live kabisa. So tazama na usibanduke mahali ulipo, kwa sababu ili pigano pia nami nitakuwa nalipeperusha hewani mida ya saa 10, na ikiwa tu unanitazama popote ulipo, ningeomba tu kusubscribe, kulike na kufight na kucomment. Lakini swali langu ni kwamba baina ya Majembe na Mbavu Destroyer, who will win this war? Give me in your comment section, nani wewe unashabikia nani kati ya Majembe na Mbavu Destroyer? Thank you as you are watching.
Msianze tu hapa saa hii. Mguze guze kidogo.
Majembe.
Nani nyanya kidogo?
Chimba hiyo.
Guza nyanya wako.
Majembe chimba chimba. Chimba. Majembe chimba. Majembe. Wewe. Guza nyang'anya wako. Majembe.
And have ensured that who are taking part in this event are fully
Munez, mbona umeamua kuchoose sasa? Lakini si tumeona ukitaka kuvurugana na Mbavu.
And we have our commissioners and our referees who are here, who are world international professionals and who will make sure that each and every rule is followed to the code. Ladies and gentlemen,
Mbona wewe hujaenda kuombewa?
Ladies and gentlemen, please put your hands together for our first fighter in our feature bout tonight or tomorrow. Give it up for Potiphar Odipo, aka Majembe.
Chimba chimba.
Ukulima mwingi. Ukulima mwingi.
Shamba inafanywa ile kitu. Hatuna wari. Shamba inafanywa ile kitu, iliniguza, iliniguza, iliniguza na hiyo nilikuwa yake. Alafu kuna kitamko lewa. Kama nilisema mother in law, kama nilisema mother in law nilimaanisha mama ya Mbavu ndo mother in law. Umesikia? Mbavu the bride. Sasa atakuwa nyang'anya wangu, anasema ng'anya tanga mademu nyang'anya ukismile smile.
Lakini mbona hujaombewa?
Ah, zi mimi naombewa na mamangu bana. Mamangu ananiombea.
Na ako wapi? Mbona
Anakuja, usitake jua. Wewe usijali, utamwona kesho. Tunangoja hiyo shamba inafanywa ile kitu. Hatuna haraka. Vurugu chale, vurugu chale, vurugu chale.
Can only allow the boxer and.
Weka ngoma.
The coach. I want everybody else to stand on the side.
Chimba, chimba.
Mahu, help me out. We don't want to be guys on stage. Boxer and coach only on the stage.
Usitake shamba inafanywa ile kitu. Usitake jua. Hey. Challenge bwana, challenge. Ndio hii challenge imekuja. Challenge ndio hii hapa. Kabisa.
Boxer and trainer.
Kesho.
The opponent in the main fight at the Vurugu 2026 Season 1, sanctioned by Kenya Professional Boxing Commission, promoted by Solid Rock Promotion, and the event has been put together and managed by Obinna TV Studios. Ladies and gentlemen, put your hands together for Ferdinand Omondi, aka Mbavu Destroyer!
Ni ngapi?
Mambo yako namaliza. Mambo yako namaliza.
Mbavu Destroyer, please change. Please change. Change, you are taking in your weight. Change, you are taking in your weight.
Mambo yako namaliza kesho. Kesho unaona? Kesho namaliza mambo yako.
Change, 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 you are taking in your weight.
Unamaliza ngori lakini anajua tu. Anauza unajua kwa jina gani? Ya kwa nani hapo kesho. Nibebe kwa gari yangu nimbebe, anipikie. Naenda nipikie hapo.
Anasema we ni nyang'anya. Umembebea tomu yake.
Atajua
Umembebea tomu yake.
kesho namaliza mambo yake. Kesho. Kesho ngoja na make sure nimeweka miguu magoti. Nipige magoti.
Na
Mpaka aombe msamaha.
umeacha bibi yake wapi?
Bibi yake leo anabaki nyumbani.
Kumbe ni bibi yake.
Na anabaki nyumbani. Kesho ndo najua, kesho ndo najua. Lakini kaya msemaji na hata nafika. Naanza tumehesabu ni abasi.
The first boxer on the scale is Potiphar Ondipo, aka Majembe. Majembe on the scale. This is the official weight, Majembe on the scale. Majembe weighs in at 70.80 kgs.
Nani nyang'anya? Nani nyang'anya?
70 point. Majembe weighs in at 70.80 kgs.
Majembe.
Power. Power.
Chimba chimba.
Next on the scale is Ferdinand, aka Mbavu Destroyer.
Weka mawe. Weka mawe.
Chimba chimba.
Mbavu Destroyer weighs in at 67.65 kgs.
Mbaya. Ni mbaya.
Makofi kwake. We'll go for a face off, face off.
Usitoroke bana, usitoroke. Nani nyang'anya? Nani ni nyang'anya? Nani nyang'anya? Nani nyang'anya hapo?
Nani nyang'anya?
Nani ni nyang'anya? Ni mbaya. Simwanze tu hapa saa hii. Mguze guze kidogo.
Majembe.
Nani nyang'anya?
Chimba hiyo.
Guza nyang'anya wako.
Majembe chimba chimba. Chimba. Majembe chimba. Majembe.
Wewe guza nyang'anya wako.
Ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya.
Muonjane, muonjane kidogo.
Utatu. Tatu. Maburi wewe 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 wewe. Chimba. Wewe ni nyang'anya. Ile vurugu ni kesho. Ni mbaya.
Nani nyang'anya?
Just before I invite our sponsors to talk, maswali za Majembe mbili tatu. Kuna mtu yeyote ako na maswali za Majembe mbili tatu? Just shout it.
Majembe. Tunauliza tu mbona sisi hatujamuona akifanya maombi official for the fight.
Mnauliza mjamuona akifanya maombi?
Eh, hajaombewa,
Sina kama kwa mtandao tunaomba sawa.
Alafu atampiga na Ameacha wapi nyang'anya?
Utampiga na raundi ngapi kesho?
Yaani dakika 2 hata dakika 2 anamaliza.
Ameacha wapi nyang'anya?
Umeacha wapi nyang'anya?
Nadhani nimemaliza ile ya Mbavu, lakini kesho atakuwa hapo tena, nataka watu hapo muone. Akinipiga kwanza, si ananipiga, akimaliza na pili. Hapana, hata mimi ndo kwanza jua hawezi yeye ndo kwanza. Akimaliza na kwanza, nampea kwa nyang'anya. Unajua kitawezekana.
Uko sure bro?
Haya,
Ni mbaya.
We have not been
Halo halo.
Tutabadilishia na raundi moja. Hebu tu swali ya kwanza. Unatuhakikishia ni raundi moja?
Si raundi moja, hii ni mkono, si mguu. Raundi moja nimekuja hizo mbavu. Mimi naona ni sawa sawa.
Ndio swali. Naambia je, Obinna kupanga hii game haijawahi fanyika Kenya.
Au sasa ndio the don big up sasa. Kwanza nimeona hadi achana Obinna kwanza ametokea kwanza huyu jamaa ni the don. Unaona hadi flag ishatokea na peleka jamaa wote. Gari yako ndio ile pale nakungojea tu. Kesho.
Kesho ni kwa
Piga raundi
Babu, uko sure atakuwa nyang'anya wako kweli?
Unamrudisha Kisumu. Obinna, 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 Obinna. Nini ilimpeleka kwa Kanyari?
Nini ilikupeleka kwa Kanyari? Baraka ni za Mungu.
So now I'd like to Invite our title sponsor, Odibets, of course, they don't come and will say something because live kuja labda kwa wana the device. Yeah, the fighter
Kimbishe.
Haya, sawa.
Weka mawe.
Tafadhali so we continue. Peleka mic kidogo.
Nani nyang'anya?
Waziri Coach Water, Chris Ngombo, Basi. Thanks guys, asanteni sana kwa kujumuika. President and the legends and the commissioners, the fighters as well, our fighters here, and particularly Obinna, thank you for making this happen. Hii leo isingewezekana ila kwa kila mmoja wenu kuja, and we appreciate each one of you for your efforts. More so hii siku tumeipanga kwa siku nyingi, siku imefikia na ni kesho. So naomba tukijumuika kesho, tuwe wenye taratibu, tuwe wenye nidhamu, and let's make this day happen and let's be safe for all.
Ala, unaweza sema nini kuhusu opponent wako?
Chihuahua. Nairobi kuna mwanaume mweupe kweli? Shaitembea ukaona mwanaume mweupe Nairobi kweli? Ambaye jamaa anakutana the biggest the baddest, ule mbaya siku zote. Eh. Siwaangushi mimi. Eh, siwezi kuangusha. Ajitayarishe buda. Eh, mtu anakula shawarma, mandera, kupe. Mishikaki. Buda. Hiyo jaba sana jaba. Mishikaki. Pandisha. Pandisha yote buda. The biggest the baddest. Mimi hauna tunanyanya ndio najishasha hapa bure. Na kufunga mdomo. Mr. Clear here, the biggest the baddest.
Thank you, Mr. Clear the Air. Wacha tumpatie Mnasa tusikie sauti ya Pwani. Mbona nataka kumwambia kitu kimoja. Baharia akivuka havuki bure bure. Sawa? Baharia akivuka, tumevuka Mombasa. Hatuvuki bure, lazima tutoke na zawadi tuje nayo. Uliza mtu wote wa Coast, tukivuka ng'ambo hatuvuki kibure bure, tunavuka na mashaka, tunavuka na manyanguu, na wewe unavuka na wewe Mombasa. Obinna, kama hajawahi lewa, mimi nitamlewesha kwenye ringi. Sawa, wewe hujawahi lewa, ushailewa? Utalewa, utalewa. Niko salama. Cheki. Wewe furahisha hawa, lakini kwenye ringi hawako. Furahisha. Kwenye bute, pata muda. Itakuwa vipi huko? Hata sasa hivi mpaka
Hiyo sio itafanana ya Obinna hiyo. Hiyo sio lazima ifanane ya Obinna hiyo. Wewe mweupe, hiyo ifanane ya Obinna. Hiyo Obinna, the biggest baddest here. Nataka tume na tatu zako. Unarudi Mombasa ukiwa mweusi. Unarudi Mombasa ukiwa mweusi wewe. The biggest baddest. The biggest baddest.
Tapasua mapua.
Unarudi Mombasa ukiwa mweupe wewe.
Itaingia.
The biggest baddest.
Itaingia.
Okay, swadakta. Na sasa je, swali langu ni kwenu ni kwamba nani atashinda hivi vita? Because nimekuwa nikiwaletea hizi habari then like kuna wengine wanasema kwamba Majembe ni mkali, wengine wanasema Mbavu Destroyer ni mkali. Yes, I know in fight kuna vitu viwili, kuna kuwin na kuna kulose. Unaona? Na hii fight siwezi kudanganya ati draw itakuwa, no. Kuna mtu anatoka na hizi pesa, kuna mtu anatoka na hii gari ambayo William Ruto ametoa. Kuna mtu uliona jana kuna mwingine alitoa pikipiki mpya akaambia kwamba yule ambaye atawin ataenda na hii pikipiki. So unaona zawadi zinazidi kutoka na kuna wahisani ambao wamejitokeza kuwekeza baina ya Majembe na Mbavu Destroyer. So mimi kulingana na udadisi wangu na uchunguzi wangu, Majembe anaweza win this fight.
Wacha nikuambie, wacha nikupee sababu kama tatu nne hivi ambazo zinasababisha niseme kwamba Majembe atawin this fight. Okay, usiniquote vibaya, maybe wewe ni wa Mbavu Destroyer, unaona? Then this is like a football. Lazima ukuwe na mashabiki na pia huyu mwingine pia akuwe na mashabiki. So mimi by the way nasema tu ukweli, Majembe will win this fight. Sikiza reasons zangu ambazo zinafanya niseme Majembe ata win this fight. Okay, I myself, MIKEANN'S Commentaries, I'm a trainer. Na the secret of a trainer is that haifai ukuwe unazungumza mengi, unaona? Na ukiangalia discipline ya Majembe na Mbavu Destroyer, Mbavu Destroyer hana discipline kwa ring na pia hana discipline like tu, yani jinsi anaongea, yani anaongea akiwa muhashi, yani ako tu sure that atashinda fight, of which Mbavu Destroyer ame underrate Majembe. Na ukiangalia Majembe move zake, Majembe ni mtu ako na power, umeona? Na Majembe kick zake zinatoka zikiwa open kick. Hapo sasa like akipata opportunity ya kupiga Mbavu Destroyer, yes, Mbavu Destroyer amekauka, hiyo tuelewane. Mbavu Destroyer amekauka, ni mtu ambaye amefanyia mwili wake zoezi vizuri, na ukiona hata punch zake vile zinatoka yani akiwa ako sure that hii punch ikikupata itakuumiza because mimi nimekauka. Umeona? Na ukiangalia hata jana nilikuwa naangalia jinsi Majembe ana train. Majembe ni mtu ana focus sana kwa opponent wake, yani anampea eye contact. Umeona? Ambapo ni kitu the best sana. Like wewe utakuja unataka kunifight, then mimi nimekuangalia tu, so nikikuangalia hivyo ndaona like venye kick zako zinatoka, na hapo itakuwa rahisi sana mimi kukudefeat because itakuwa tackle then, umeona, toa then upige, toa then upige. So hapo italetea like Majembe changamoto sana. Then kicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wanasema hivi in fighting, fight but usikasirike. We pigana na opponent wako akasirike, because hasira ya opponent wako ndio itafanya umpige. Like for example, tuna fight mimi na wewe, then nifanye ukasirike. Do you know that ukikasirika utapoteza move zako zote? You will forget with everything. Unaona? Okay, utasahau chochote ambacho umetrain. So utakuwa tu like yani wewe unakuja tu, unakuja tu. What you aim is that unakuja kunipiga. Na sasa hapo utanipea kazi rahisi because mimi itakuwa tu kukutackle na kukuweka tu, kuzitoa na umeona? Na ukiangalia Mbavu Destroyer, hata alipokuwa analetwa show na Obinna alikuwa na behave weird, whereby hata Mna akimuongelesha anataka kupiga Mna, unaona? Ambapo haifai. Cool, relax. Umeona? Fight ni akili bro. And this is the main slogan yenye huwa wanatumia in training, like fight, train hard and fight smart. Tafuta tu mtu yoyote trainer umuulize the slogan yenye huwa tunatumia ama wanatumia kwa hall ama kwa training, watakwambia fight smart and train hard. Umeona? But sasa Majembe yeye ana train hard, yes, then bado ana fight hard. Not Majembe, Mbavu Destroyer. Na Majembe ni mtu cool, ni mtu ako discipline, ni mtu yani mpole tu, yani yeye anasema tu okay, wacha ikuje, mimi nitakupiga. Umeona? Yes, kila mtu lazima akuwe na iko mihemko, unaona, kujisifu na upande wake. So guys, hii mark my words, kuna chance kubwa sana ya Mbavu Destroyer kupigwa na Majembe. Yes, mtu anaweza niambia this fight is not easy. Yes, hakuna vita vinakuanga rahisi. Umeona, hata ukipigana tu na muoga, hakuna vita huwa rahisi because utamwandarate useme aka kamtu umeenda kanyaga na kumbe kamejipanga fiti, umeona, then aenda kudefeat. So mimi naweza sema hivi, Mbavu Destroyer, stand firm, umeona, tumia move zako zote, speed, eye contact, brain, then move. Umeona, ukisha combine tu hizo vitu nne, Eye contact, angalia hizi move zake zinaenda aje. Umeona? Speed ukishatoa wewe weka, umeona? Because inakuanga like ukishakinga ameback open, then unamuattack. Move, jua venye ana move, ana move na leta gani. Umeona? Hiyo itakuwa fiti sana kwa wewe kumdefeat because huyu mtu amejisifu sana, umeona? Na ni siku ambayo tumesubiri. DJ Afro atakuwa live pale, na pia tunamsubiria DJ Afro atangaze this thing na asikuwe bias, umeona? Atangaze fiti kwa mtu ambaye atashinda. If you are watching me for the first time, thank you for watching me. Yours MIKEANN'S Commentaries. Guys, nyinyi ni watu wa maana sana. Sub tumejaza, so wacha God aitwe God. Tuendelee kusukuma hizi sub, watching hours tusukume, like and subscribe pia tusukume. Thank you, may God bless you until we meet again in another video.